Ni kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hapa leo hii kuna kilele cha wiki ya mwananchi, tukio kubwa kabisa ambalo linatarajiwa kufanyika hapa katika viunga hivi vya Benjamin William Mkapa, na wananchi wameitika kwa wingi kweli kweli, kama ambavyo unaweza ukaona, ikiwa ni ndio kwanza saa 6 za mchana, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Ulinzi nao umeimarishwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha hakuna jambo ambalo linakwenda kinyume ama linakwenda kwenye uvunjifu wa kanuni, sheria za nchi. Utaratibu kama ambavyo unauona, mashabiki wakiendelea kuingia hapa uwanjani, kama ambavyo nimekuambia ndio kwanza saa 6 mchana, hivyo na mechi inatarajiwa kupigwa majira ya jioni, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi wa kufurika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unaona, ni kilele cha wiki ya mwananchi ikipigwa leo siku ya Agosti 4 mwaka huu wa 2024, ambapo Young Africans hapa wanatarajiwa kuwa na tukio kubwa la utambulisho wa kikosi chao kwa msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024-25, lakini hapa wananchi wanatarajia kufanya tamasha kubwa kabisa ambalo litaambatana na burudani ya muziki, lakini pia burudani ya soka. Young Africans leo hii wakicheza dhidi ya Red Arrows kutokea kule Zambia. Hivi ndivyo hali ilivyo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni mafuriko, unaweza ukasema hivyo. Wananchi wamemwagika, wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanakuwa sehemu ya mashuhuda wa tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni kilele cha wiki ya mwananchi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni siku kubwa kwa wananchi kutoka uwanja wa Dar es Salaam wakihakikisha wanakuwa sehemu ya historia hiyo. Kama ambavyo unaona, ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Kuna polisi wengi ambao wamemwagwa hapa. Kama ambavyo unaona, ulinzi umeimarishwa na wananchi wamejitokeza katika namna
Maji yapo ndani ya bure. Maji ya bure yapo ndani.
ya kufurahisha. Unaweza ukaona hivyo, maji yakiendelea kutolewa hapo, wananchi wana maji ya bure hapa leo. GSM amegawa maji kwa kila mwananchi ambaye anakwenda kuingia katika mchezo huu wa leo, na hivi ndivyo hali ilivyo. Naam, hivi ndivyo hali ilivyo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hapa kuna tukio kubwa kabisa la kilele cha wiki ya mwananchi, tukio ambalo linakwenda kufanyika hapa ama limekwisha kuanza kufanyika tayari. Mageti yamekwisha kufunguliwa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia kubwa kabisa ya tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni Wananchi Day ama kilele cha wiki ya mwananchi. Young Africans wamefunga barabara, unaweza ukasema hivyo. Ni watu wengi kweli kweli, ni watu ambao wamefurika, unaweza ukasema hivyo. Watu wamefurika, wananchi wamejitokeza kwa wingi wa kutosha hapa. Ni Hivi ndivyo hali ilivyo. Kama ambavyo unaona, huku ni mstari wa wananchi ambao wanaingia hapa uwanjani, lakini pia bado sehemu kubwa ya wananchi wapo katika lines za nje wakisubiri nafasi ya wenyewe pia kuingia uwanjani. Hii inaonyesha hili ni tukio kubwa kiasi gani kwa wananchi ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wananchi katika kilele cha furaha wakiwa wamefika hapa kuitazama timu yao kama ambavyo unaona. Usalama umezingatiwa kuhakikisha tukio hili linakwenda katika mpangilio ambao ni sahihi. Hakuna ambaye anakwenda kuvunja sheria, taratibu za nchi, maafisa usalama wakiwa wamejizatiti kuhakikisha kila kitu kinaenda kama ambavyo inahitajika. Ni wananchi katika kilele cha siku ya mwananchi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Ni mafuriko kweli kweli, unaweza ukasema hivyo. Wananchi wamejitokeza wengi wa kutosha kuhakikisha wanakuwa sehemu ya shuhuda ya tukio hili kubwa na muhimu la kilele cha wiki ya mwananchi, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Katika tukio la leo, Young Africans pia wanatarajiwa kufanya utambulisho rasmi wa wachezaji wao wote ambao wanakwenda kutumika katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya msimu wa 24 25. Kama ambavyo unafahamu, msimu huu mpya kabisa kwa Young Africans wamefanya usajili mkubwa, usajili wa wachezaji kama Duke Abuya, usajili wa wachezaji kama Prince Dube, usajili wa wachezaji kama Clatous Chota Chama na wengineo wengi ambao pia wamekuwa sehemu ama familia mpya ya mpira ya Young African. Kwa hivyo bila shaka wananchi wanatamani sana kuwa sehemu ya mashuhuda ya tukio hili kubwa na la kihistoria kuwahi kutokea, ikitajwa kuwa ni miongoni mwa Yanga bora zaidi katika historia ya soka Tanzania. Kumbukwe wananchi wanakuja katika tukio hili wakiwa wametoka kushinda ubingwa wa kombe la Toyota kule nchini Afrika ya Kusini. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Maji wa Spotika Online TV, hivi ndivyo hali ilivyo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, ambapo kama ambavyo unaona hivi ndivyo hali ilivyo eneo hili. Mashabiki wa Young Africans wamekuja kwa wingi kweli kweli, ikiwa sasa hivi ni mapema kabisa majira ya saa 6 hivi za mchana, tayari sehemu kubwa ya viunga hivi vya uwanja Wa Benjamin Mkapa viko full kwa mashabiki wengi ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia ya kuishuhudia timu yao ya Dar es Salaam Young Africans ikishiriki tamasha kubwa kabisa la kilele cha wiki ya mwananchi. Ni kutoka viunga vya Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, ambapo hapa wananchi wana jambo lao siku hii ya leo, wananchi wakiwa na announcement kubwa kabisa ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo inafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unaona, ulinzi umeimarishwa kweli kweli, maaskari wako wengi kuhakikisha hakuna uvunjifu wowote wa kile kinachoitwa kanuni, lakini pia sheria za nchi na serikali. Wananchi wanasema sold out, lakini pia kama ambavyo unaona hapo mashabiki wengine wakiendelea kupata tiketi zao ili kuwa sehemu ya tukio hili kubwa kabisa na la kihistoria. Umati ni mkubwa, umati ni mkubwa na wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia ya tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo hapa wananchi wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanapata kutazama tukio kubwa kabisa na la kihistoria, tukio la kilele cha wiki ya mwananchi.